Haleluya. Kila nafasi tunayoipata kuja mbele zake ni neema. Nitaomba. Haleluya. Tutaomba kwa ajili ya neno. Na Bwana Yesu atupe neema. Mtakatifu, tunanyenyekea mbele zako. Tunashukuru kwa nafasi tena nyingine umetupatia. Bwana Yesu, ni unatupenda, ni unatujali. Ndio maana unatupa neema hii Baba ya kuingia kwenye madhabahu yako takatifu. Sio kwamba sisi ni wa kiroho sana. Sio kwamba sisi ni watakatifu sana. Sio kwamba sisi ni hodari sana, bali ni kwa neema na huruma zako. Ndio maana kila siku Baba unatufunulia moja na lingine. Ndio maana kila siku unatupa nguvu. Ndio maana kila siku unahimiza Baba yangu kila mmoja kwenye madhabahu hii ashike silaha zake vizuri. Wenye kuendelea kufunga wanaendelea kufunga. Wenye kuingia kwenye kipindi kuomba wanaomba. Wenye kushikana mikono wanashikana mikono. Baba, wenye kutafuta kwa wanasoma neno pamoja wanasoma. Kwa maana umetufunulia siri na hizo siri tumekataa Bwana. Adui asituibie, ubinadamu wetu usituibie. Yale kawaida tuliolelewa, tuliokuzwa bila maarifa ya kiroho yasituibie, asitupoteze. Baba Yesu tusaidie. Ninanyenyekea chini ya mkono wako. Nikiomba mimi haya maneno ninayokwenda kuongea Baba, ninayahitaji kuliko nadhani mtu yoyote. Kwa maana yananihusu na zaidi ya kunihusu. Na umenionya, umeniambia ninakufundisha mambo haya ya kiroho. Uende ukawafundishe na wengine, ukawafundishe na wenzako, kwa maana unaona mapito tunayopitia. Ndio maana ninanyenyekea, ninasema mimi ni udongo, mimi ni mavumbi tu, ni mwanadamu, sina faida yoyote hapa duniani isipokuwa kufanya kile ambacho ni mapenzi yako, ili siku ya mwisho Mungu kanionee huruma, ukasema mimi naona wewe pamoja na yote hili na hili na hili, unastahili kuingia malangoni. Mungu Baba tusaidie. Neno hili lisiibiwe na adui mfalme. Kila atakayesikia Bwana likamwamshe, kila anayesikia Baba likamuhimize. Tuko katika siku za mwisho, tuko dakika Baba ni saa 11:59, saa 12 kuna kucha, kuna karibia Bwana, karibu narudi. Na ni wale tu watakaoshinda ndio watakaookolewa. Baba utusaidie. Naomba yote hayo Baba, nikitiisha mtandao na vifaa vyote vinavyotumika kwa ajili ya kipindi hiki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amina, amina, amina wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa yote, tunamshukuru Mungu kabisa. Kuna mapito nilipitia jana kwenye maeneo ya kazi, niseme kwa kifupi, ambayo ilikuwa ni vita tu vya kiroho. Na ukiangalia sasa hivi hali ya hewa, haleluya, inayoendelea kisiasa, nikajua tulishindwa kuelewa na mtumishi wa Mungu hapa kwamba ni haya mabadiliko ya kisiasa au ni nini. Yaani kwa kifupi, mtandao ninaopaswa kuingia kufanya kazi ulikataa kitu fulani, ilipofika mwisho wa siku unaisha, wale watu wanaoshughulikia mtandao wakaniambia, hapa tunaona hatujui nani amebadilisha kitu, ila mtandao unasema ikifika kesho asubuhi baada ya saa 6 usiku utakuwa huwezi kuingia kwenye huu mtandao kufanya chochote. Nikashindwa kuelewa. Sina tatizo lolote, hainiogopeshi kwa sababu hizi kazi tunazofanya ziko sehemu nyingi, ila nitaka kuelewa kuna nini hapa. Nikawa tu na amani na kuendelea. Haleluya. Na kwa maana kuna vitu fulani tuko tunaviombea, tunaendelea kuviombea. Kuna maeneo fulani, kuna maombi ambayo sitaweza kushirikisha hapa kwa kadamnasi. Tunaombea vitu vya viwango vya vingine kwa maeneo mengine, kwa watu ambao wako katika ulimwengu wa roho kule gizani, wako viwango vya juu, lakini tumeamriwa tuombe kwa jinsi fulani. Haleluya. Kwa hiyo mimi nilimwambiaga Mungu, uliokoa maisha yangu sitaogopaga vita, nitaomba tu. Na nilielewa hiyo vita inatoka wapi, kwa sababu ni mambo ya tunazungumzia viwango vya watu ambao wana pesa, wanajulikana, wana mamlaka. Haleluya. Lakini Mungu akaniambia, nataka nikufundishe kitu fulani mwanangu. Haleluya. Bwana Yesu ni mzuri sana. Niliamshwa saa 8 kama sikosei, saa 8 na kitu. Niliamshwa nikawa usingizi umekata tu vizuri. Haleluya. Mtumishi wa Mungu ameshanizoea, huwa anaamkaga kuomba kimya kimya tu. Naweza nikawa nimejifunika hivi, nimekaa wima, nimejifunika uso, nimejifunika yani kama vile nimejifunika ushungi. Lakini kuna mapambano ninayopambana katika ulimwengu wa roho, kile ambacho nimeongozwa. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo nikapewa hili somo.
Wapendwa wa mbinguni, tulivyoanza kufunga wiki iliyoisha, Mungu alikuwa ananiambia neno, anasema hivi, wanangu, mnapigana ngumi za hewa. Hilo nilikuwa najirudia, mnapigana ngumi za hewa. Sasa kama Mungu alikuwa kama hajafunuaga kitu, simlazimishi, huwa anasubiri tu, naendelea kuomba, naendelea kumtegemea. Jana usiku akaniambia, ninataka ujifunze kuhusu vita vya kiroho. Ujue kumbe yale maombi kiukweli aliyonieleza ni vita yanahusiana na vita vya kiroho. Na ni vita sasa ni viwango vingine. Na akaniambia umekubali kuombea hichi kitu. Kinaweza kisibadilishe viwango mambo mengi, lakini usipoomba zikamwagwa damu nitakudai. Usipoomba watu wakapoteza maisha nitakudai. Usipoomba watu wakashindwa kuvuka nitakudai. Na hili somo nataka ukawafundishe wenzako, ukawafundishe wale watakaosikia sauti yako. Naelewa sio wote wana kibali kusikia sauti yako, hiyo haijalishi, hatuko kwenye mambo ya kujaza maview na nini, lakini nenda kafundishe vita vya kiroho. Tuelewe ili kupata ushindi. Tuelewe vyema vita vya kiroho, wapendwa. Unajua Mungu alikuwa ananifunulia, anasema mmeomba sana na mnaomba sana. Na kiukweli nawasikia. Anasema ila wengine wenu wengi pamoja na mimi mwenyewe tunaelewa sisi ni askari, tumekubali kuingia vita, lakini anasema ninawaona mnapigana vita, mnapiga ngumi za hewa. Wapo wanaojua silaha lakini hawajui kuzitumia, wapo wasiozijua silaha. Haleluya. Na pamoja na yote hayo hamjui silaha gani itumike wakati gani. Akasema Bwana Yesu asante, nifundishe, nasikiliza. Akaniambia somo la kwanza nataka nikufundishe, waeleweshe wenzako muelewe. Msishangae mnapopitia vita, mjue kwamba vita vya kiroho ni mapenzi yangu mimi Mungu wenu. Haleluya. Takuwa navuta maandiko kama tunavyoenda. Haleluya. Mungu akawa ananifunulia ananiambia, hakuna askari ambaye anajiita askari anayetegemea kushinda vita ambaye yeye hajawahi kufanya mazoezi ya vita. Kwa hiyo mjue ninaruhusu vita vya kiroho kwenye maisha yenu, sio kwamba niwatese, hapana. Kuwajenga muwe askari imara mnaojitambua, askari ambao mnashinda vita. Nikapelekwa kwenye kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 3. Wanasema hivi. Inasema hivi katika jina la Yesu nitasoma. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini, maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Vilindi vimewafunika, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahari ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawaseta seta adui. Utaendelea kusoma kwa muda wako ukaelewa Mungu wetu huyu tunayemtumikia ni Mungu wa vita. Sasa sisi tunasema Mungu ni baba yetu. Sasa shangaa, sisi Mungu ni baba yetu, lakini tunashangaa, mbona mimi napitia vita? Kwa nini napitia vita? Wanasema mtoto wa nini? Mtoto wa nyoka ni nyoka. Bwana Yesu anisamee, sisemi kwamba Mungu wetu yeye ni nyoka, hapana. Lakini wanasema mti hauanguki pembeni, mtunda alianguki pembeni na mti. Na vile tumeambiwa kwenye neno la Mungu ni yule ashindaye. Atakayeshinda nini? Kuna kushinda bila kushindana. Tusishangae vita vinavyotokea, kwa sababu vita ni mapenzi ya Mungu. Anaruhusu vita kutujenga, kutukomaza. Haleluya. Hebu tuende pointi ya pili. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Pamoja na kuturuhusu tupitie vita, yeye ametuambia jinsi ya kupigana. Na tena ametuambia ni yeye ndio atatufundisha kupigana. Hajatuacha hivi tu. Ukienda Zaburi 144 mstari wa kwanza inasemaje?
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Mpendwa, na kuomba ukariri hili andiko kwa ajili yako, kwa ajili ya dada zako, kaka zako, watoto wako. Wakariri hili neno, ujue ngumi zile za vita tulikuwa tunaambiwa tunapigana ni nini. Tunaenda mbele za Mungu, tunaomba, tunaingia vita bila maandiko, tena maandiko ya mshiko. Ndio maana haya masomo, wewe rudia hiyo audio, rudia, andika vizuri, urudie usome, uyakusanye hayo maandiko vizuri. Unaweza ukasema maandiko ya vita ukayakusanya. Usiogope kupambana, usiogope kuhangaika kupata zana za vita. Tuko siku za mwisho kabisa. Haleluya. Ingekuwa sio mapenzi ya Mungu sisi kupambana vita, mbona hapa ametuambia yeye ndo anatufundisha? Bwana ndio anatufundisha. Kwa hiyo tusitahayari, tusiwe na wasiwasi. Sasa wengi wetu hapa tunajua Waefeso 6, tunaijua vizuri kabisa. Utaisoma kwa muda wako vizuri. Soma Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 17. Silaha zote pale tumeambiwa tukumbuke tuzivae. Wakati gani tuzivae? Asubuhi, tukiamka kuomba usiku wa manane, mara kadhaa kwa siku. Tujue hizi silaha, tumuulize Roho Mtakatifu atufundishe kwa sisi. Yaani unajua kuna maneno hapa tunapokea, lakini kila mtu anapokea sawa sawa na safari yake. Usikubali neno likaingia huku likatokaga huku. Usikubaliki kabisa. Usikubali neno linakuja linaibiwa. Mimi nikifundisha au mtumishi wa Mungu akifundisha, yoyote yule anayefundisha kwa utakatifu, napenda nirudi, ninarudi, ninatafuna tena vizuri. Kwa hiyo usome kwa muda wako hili andiko na utaandika vizuri. Haleluya. Tujue silaha, tujue tunazitumiaje, tujue kuna wakati vita fulani unajua unaweza ukashinda vita kwa kusifu na kuabudu tu. Kama Roho Mtakatifu akikwambia hiyo ndio mbinu ya kutumia. Kuna wakati wa kukemea, kuna wakati wa kufunga, kuna wakati wa kung'oa, kuna wakati wa kuharibu, kuna wakati tu unaomba tu toba, kuna wakati wa kutakasa, kuna wakati wa kuitia damu ya Yesu. Sasa utajua wakati, kitu gani wakati gani. Ndio maana yule ambaye hana uhakika kama amejazwa vizuri na Roho Mtakatifu, tafuta somo la kuhusu Roho Mtakatifu ili huwezi kuomba Mungu akakujaza kitu ambacho ukifahamu, kitu ambacho hujui umuhimu wake. Na ndio Roho Mtakatifu atakuwa anatusemesha sisi kwa njia tofauti. Ndio Mungu alikuwa ananiambia usiwe na, yani nisiwe na najiuliza, mbona wengine tunaelekezwa kwa sauti ya ndani, wengine tunaongozwa kwa ndoto, wengine tunaongozwa kwa maandiko. Mungu anatumia njia zake, mradi wewe katika safari yako unatunza utakatifu na unatumika na Bwana vile unavyotakiwa. Kila mtu ameitwa kutumika pale alipo. Kwenye nyumba zetu tunafundisha, tunaomba. Kila mtu ameitwa kuombea watu wa nyumba zao. Ndugu zako, dada zako, kaka zako, binamu zako, mama zako wadogo, shangazi, wakwe, mashemeji. Wengine mashemeji zetu wana wajukuu. Hiyo ni kazi ya kwanza ya kila Mkristo. Na katika hayo maombi, kuna maombi utajikuta unatakiwa uombe maombi ya vita. La sivyo nafsi zitaangamia. La sivyo wafungwa wataendelea kufungwa. Sikuambii kwamba wote tunaoombea waokoke lazima tutawaona kwa macho yetu wataokolewa. Lakini kuna njia tunakuwa tumetengeneza, watakutana na Yesu mbele ya safari. Na utambue kuna wengine hawataokoka. Kuna ambao wataangamia, lakini wewe nafasi yako ukienda mbele ya kiti cha hukumu, hakuna dai utakalodaiwa hata siku moja. Kwa sababu utakuwa ulifanya nini? Unachotakiwa kufanya umefanya. Unaona hapa mimi ninachofanya, ninaongea kile kwa upungufu wangu. Mimi katika upungufu, yani mimi mniitage tu Mama Brian. Acheni mambo ya usijui mwinjilisti, sijui nini. Acheni hayo majina mengine. Nihitaji muiniite tu Mama Brian au Mama Sims. Inatosha. Lakini kidogo nilichoambiwa namshirikisha mtu, anakichukua na huwa anaombaga Mungu. Wanaosikiliza hili neno ndani yake ukaliongezee, ukalijazie. Mathayo, tukisoma Mathayo 10, nadhani niko Mathayo 10 ni mstari wa 34. Nitasoma katika jina la Bwana. Unasema hivi: msidhani ya kuwa. Haleluya. Nitaanza mstari wa ngapi? Mstari wa 32.
Tasoma katika jina la Bwana. Inasema hivi: basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Haleluya. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, binti na mamaye, mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Maandiko yamesema hivyo. Taendelea, naruhusiwa kuendelea. Roho wa Mungu ananiruhusu kuendelea. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, mwenye kupoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Wapendwa, hichi kitu ninachofanya hapa, ninajua kabisa kuna watakao kwazika. Najua kabisa kuna ambao wanaamini mimi sitakiwi kuongea kitu chochote kabisa kwa neno la Mungu, sitakiwi kufundisha. Na zaidi ya hapo, kuna njia ambayo ndugu zangu, jamaa zangu huwa wanisikilizaji mimi na kuniongea. Naelewa kwa nini wanisikilizaji, kwa sababu mnajua maandiko yanasema hivyo. Lakini hapa nikakumbushwa wale nitakaoweza kuongea nao, ndugu zangu, nisiogope kuwakwaza. Maanake ndio kuna ambao ujue, kuna ambao hujawahi kublokiwa WhatsApp. Ni mimi naelewa jinsi ya kublokiwa WhatsApp kwa sababu ya kutuma mahubiri. Kuna walio bloki, lakini waliopo wajue kila nikipata nafasi nitawaambia neno la Mungu. Kila nikipata nafasi nitawatumia neno la Mungu. Kwa maana haya maandiko yanasemaje? Ni afadhali niwakwaze wanadamu, nisimkwaze Mungu wangu anayenitegemeza, Mungu wangu ambaye anaamua hatima yangu ya milele. Haleluya. Unaweza ukaona huyu kwa nini anafanya hivi na hivi na hivi, mbona anaweza anaonekana labda haionekani vizuri, huyu anafundisha sana labda, mbona anatoatoa masomo mno. Kila mtu anafanya kile Mungu alichomwitia. Haleluya. Na hiki ninachosema kwako wewe leo, haleluya, ninaomba ukichukue kwa safari yako, uamue hizi silaha utazijua. Tuko bize wa mama, tuna majukumu, wengine kufungua mananini changa. Usijali mpendwa, pambana mpaka kieleweke. Tumia uwezo ulio nao ushinde. Taongea point inayofuata. Mpendwa, kumbuka huwezi kushindwa vita wakati uelewi maana ya vita, yani uelewi ule umuhimu, ile vita unayoipitia ni vita aina gani. Vita vya kiroho tunavyopigania sio tu nakemea, navunja, naangusha, naporomosha. Yaani unajua saa nyingine shetani huwa anaangalia tu, anatuangalia tu kama hatupigani vita sawa sawa. Tujue ni vita vya kiroho ni nini? Ni kuachilia, kukubaliana, kutambua ushindi tuliopewa na Yesu Kristo kwenye kifo chake cha msalaba wa Kalvari dhidi ya adui. Ili maeneo yote yale ambayo adui ameyashikilia yaachie katika jina la Yesu Kristo. Yaachie. Nitafungua huu mstari wa Yohana 16. Yaani ukitambua hii hali nisikubaliane nayo. Hii hali ya ndugu zangu, ya wanangu nisikubaliane nayo. Hii hali ya afya yangu nisikubaliane nayo. Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Usizoee mapungufu, usizoee vitu vibovu, vitu vya visivyofaa, vitu vinatokea kwenye maisha yako ya watoto wako, unyamaze tu. Wewe uliza Mungu, hii napambana nayo vipi? Napambana nayo vipi katika ulimwengu wa roho? Yohana Mtakatifu 16 mstari 33 inasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tujue tumechagua upande wa Yesu Kristo, ni upande wa ushindi. Lakini changamoto inakuja wapi? Ni wangapi wanaona huo ushindi? Je, wasioona ushindi wafanye nini ili washinde?
Ndio hapo changamoto inapokuja. Wote tunaamini Bwana Yesu anatushindia. Ndio maana mpendwa, hakuna shortcut kupokea vitu vya Yesu Kristo. Hakuna cha chapchapu. Mimi nilikuwaga zamani mjinga mpendwa, nasemagaga upuuzi wangu tu. Nilikuwa mjinga kwamba nikimwomba mchungaji aniombee, nikimwomba mtu aniombee, miaka ya zamani hiyo, kabla hata sijajua hata hii safari ya utakatifu, nikiomba mtu aniombee, mi natulia tu. Hata kama nimetuma sadaka, natulia tu. Mpaka Mungu aliniambia wewe, tena niliambiwa wewe, hivyo vipesa vyako ulivyo navyo hivyo, unajifanya wewe ndio unaajiri watumishi wangu. Unataka kukengeusha watumishi wangu. Kila mtumishi atatembea sawasawa na safari yangu. Utatuma wakati fulani ninapokutuma, sio unatuma kama vile ni za kwako, kwa sababu Mungu anajua kazi ninayoifanya ninaifanya kwa neema za Yesu Kristo. Kazi ninazozifanya ninaifanya kwa huruma za Yesu Kristo. Mnisamehe, sijajua kama kuna dharura au ni nini. Bwana Yesu atusaidie. Ngoja ni declare. Haleluya. Wapendwa wangu, tuendelee na somo. Haleluya. Tujifunze ile vita. Mungu ameshatuambia atatushindia. Sasa Mungu, naomba uniambie hii vita hii. Unajua, unaniona kama mimi mtu mmoja. Sio kwamba nina vita eneo moja. Nina vita mimi mwenyewe binafsi, nina vita maeneo zaidi ya labda mawili. Halafu nina watu kwenye maisha yangu, watu wa nyumba yangu wana vita kwenye maeneo kadhaa kwenye maisha yao. Haya, na bado nimeamrishwa. Unaona wamama wanaoingia humu ndani na mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu wanaosimamia madhabahu hii, kwa sababu mume wangu naye ananiruhusu kuingia kutumia kwenye madhabahu hii. Wote hao kuna jinsi ya kuwaombea. Umeona? Kwa hiyo sio vita ya kiroho ambayo tutaingia kichwa kichwa, tujui tunachokifanya. Tunaoibidi Bwana Yesu aniambie, nikimwombea huyu naombeaje? Nikimpambania huyu namuombeaje? Nina wanangu wa kuzaa na wanangu wa kulea, na wote Mungu ameniamrisha kuwabeba. Unaona, ndio muhimu kama Roho Mtakatifu tumjue vizuri, atujaze, tumsii. Bwana, ninajitakasa, nijaze zaidi. Unaona, sisi ambao tunajitahidi kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, hatujajua, hatujajazwa kutosheka, eh? Hatujajazwa kutosheka. Tunatakiwa kujazwa kila siku. Tunatakiwa atukaribie kila siku, atuongoze kila siku. Ona nyakati tunazopita, tunapitia nyakati nchi inabadilika. Tunaombaje? Tunaishije? Kwa sababu mambo yamebadilika. Na tunakataa hofu. Yaani hofu ni marufuku. Askari mwenye hofu, unajua kwenye vita askari mwenye hofu, zamani nilikuwa naangalia sinema za vita, nilikuwa sina maarifa. Nilikuwa naangalia sinema za vita, wanavyopigana, wanauana vile. Wakiona askari ana paniki, ana hofu wakati wa vita, unajua walikuwa wanamuua. Wanampiga bunduki kwa sababu ni hatari. Anaweza akapaniki, akapiga kelele, akafanya adui wakajua hao wenzake, askari wenzake wakoje. Yaani askari mwenye uoga ni hatari kwa jeshi zima. Kwa hiyo uoga kama askari wa Yesu, kataa. Usiogope vita, wewe jua Mungu na kutegemea na kuangalia utanishindiaje. Ndiyo, sijajua vizuri silaha zako kuzitumia. Nilikupaga ushuhuda wangu wa zamani, wa zamani sana. Nilikuwa naombewa mahali fulani nifunguliwe, na nilifunguliwa kiukweli. Nilikuwa nina vya kufunguliwa vya kutosha. Lakini nilishambuliwa kwenye mwili wangu wakati wa mapumziko madogo tu. Tulikuwa tumefunga, tunaomba, na kulingana na kule nilikokuwa, nimekuja kule nilikokuwa na kulingana huku ambako Mungu alikuwa anataka kuja kunitumia, Mungu aliruhusu nipitie vita. Nilipitia vita, nashambuliwa mwili kama wananipa stroke upande wa kulia. Niko macho hivi, sio ndoto, niko macho. Sina andiko, ila ninachojua nimefundishwa mimi ni askari, nimefundishwa Yesu Kristo ana nguvu, na ninajua mpaka hapo kufunguliwa niko kuona. Niliamka tu, nilikuwa yani ni kama nimepigwa nini wanaita jinamizi, sijui mnaita jinamizi. Yani huwezi kusogea. Macho yako wazi, niko macho, siwezi kusogea, ila naona upande wangu wa kulia kama vile kitu ninapooza upande wa kulia. Nilisema tu moyoni, iliinuka roho ya kiaskari, nikasema shetani, nikiamka hapa, nikiamka hapa utamjua Yesu Kristo ni nani.
Huwezi kunifanya chochote. Mimi nimeshaambiwa mimi ni askari. Na Yesu Kristo nayemtumania ni jemadari wa vita. Unajua nilikuwa sina andiko. Mungu alinihurumia pale kwa ujinga wangu. Ni ile nguvu ilivyoniachia tu, niliamka. Unajua nilishindanaje? Niliimba wimbo unaitwa Covenant Keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. Ndio maombi niliyoomba ujue. Niliimba huo wimbo. Covenant Keeping God, there is no one like you. Alpha and Omega, there is no one like you. You are the God of Isaac. You are the God of Jacob. You are the God of Elijah. Yaani niliimba wimbo nikaita, nikamkumbusha Mungu, wewe ni Mungu wa Elijah. Unaijibu kwa moto. God of Daniel. Niliwaita wote manabii nakwambia. Ninarudia, Covenant Keeping God, there is no one like you. Wimbo huu uliimbwa na kijana nadhani wa Kigana. Nilimsikia kijana wa Ghana anaimba wimbo. Nilikuwa kapuku, sijui chochote, sijui andiko. Lakini ile Mungu aliangalia imani iliyokuwa moyoni mwangu. Alinipigania siku hiyo. Ninakutia moyo usije ukajiona hii vita mbona ni vikubwa, nitaviwezaje? Mpendwa, unamjua Yesu Kristo? Unamjua Mungu unayemtumikia? Unamjua Yesu Kristo aliyefufuka siku ya tatu? Yesu Kristo yule ambaye ndiyo mwamba uliye imara, aliyetoa maji kwenye mwamba. Unamjua Yesu Kristo unayemwamini? Aliyegawanya bahari ya Shamu akapita watoto wake katikati, alafu akafunika adui. Unamjua Yesu Kristo vizuri? Chukua kile ulicho nacho hapo ulipo, amua kuanzia leo, mimi nitakuwa askari anayejua silaha. Yaani askari ambaye malaika akiitwa akaambiwa mji fulani, huo mji unaoishi unaujua jina lake, ninataka upige hesabu askari wangu wangapi hapo, wewe uhesabike ni askari wa Bwana kwenye mtaa, mkoa unaoishi. Hayo maombi ninayokuambia nimeongozwa kuomba, ninajua kabisa ni viwango gani, ninajua. Ninachojua, ninafunika watu wangu, ninasonga mbele. Ninafunika watu wangu, ninajua nina watu wangu ambao ni wapuuzi, hawajui maandiko na hawajapokea wokovu. Ninapambana kwa ajili ya ufalme wa Yesu Kristo siku hizi za mwisho. Kwa sababu kuna watu kuna manabii walisema mwaka huu kuna vitu vitatokea. Mpendwa, kaa mkao wa kujua kwamba unyakuo unaweza ukatokea kila sekunde. Kuwa kama kichaa. Unaona mimi sasa hivi ni wakati wangu wa nini? Wa lunch break ya kazini. Nimeweka kazi pembeni. Nakwambia hiyo ni kazi ambayo jana nilipata shambulizi, yani kazi niliyofanya jana ni pungufu. Niliamka leo wakafanikiwa kunifungua kwenye mtandao. Nimefanya kazi ya jana, nimemaliza, nitasonga kazi ya inayofuata. Nitafanya kazi mpaka na hili somo lazima linatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ninakupa moyo, wewe ni askari. Anza pale ulipo, chukua silaha ulizo nazo, rudia ya masomo, tena sikiliza na watoto wako. Ninampenda Yesu Kristo sana. Kuna wapendwa wetu hapa wamemruhusu Mungu afanye kazi kwenye nyumba zao. Wanatii jinsi wanavyoweza. Watoto wao wanasoma maandiko. Nakwambia ukisikia shuhuda zao utalia machozi. Utalia machozi. Inanipa moyo mimi nilikuwa nasikiza shuhuda namwambia Mungu, kama uliniokoa, ukanipitia yote niliyopitishwa, kuja kuona hizi shuhuda. Watoto ndani ya nyumba ni askari, watoto wadogo, askari wa Yesu Kristo. Wanabeba maombi, wanasoma neno, mama yao anapambana na kazi. La japo mama yao anaomba nao kidogo, anaenda kwenye kazi. Wanabaki wanasoma neno wenyewe, wanaomba wenyewe. Mungu anawafunua watoto, anawaotesha ndoto, karama, maono. Inanitoa machozi ya shukurani, inanitoa machozi ya unyenyekevu. Mama mwenzangu, tunapitia vita ndio, tunayaona mengi ndio, tunasikia mambo mengi kwenye taarifa za habari. Isikutetemeshe, jitayarishe kwa ajili ya unyakuo. Tunafanya kazi, tunatunza familia, tunafanya miradi, tunafanya kile Mungu alichotuweza, lakini kaa mkao wa vita. Wewe usiwe mtu mdhaifu siku za mwisho. Kinachokuja mbele yetu, ukiwa legelege utaachwa. Utaachwa. Na usiombe kuachwa kwenye unyakuo. Wewe kama haya kutafuta neno, kuandika maandiko, kuomba, kufunga, ukiona ni shida, wewe utaweza kuokoka kwa kukatwa vidole? Utaweza kuokoka kwa kukatwa mikono? Usijidanganye.
Jenga msuli wa kuwa akili ya kuwa askari leo hii. Wewe sema kwangu watoto wanasumbuaga, wakilala tu, wakilala tu, wewe ni na maandiko, wewe na daftari lako, wewe ni na somo lako, unasikiliza, utashangaa Roho Mtakatifu anakuambia sasa, unakumbuka kile kitu fulani, unakumbuka yule ndugu yako fulani, ombea hivi. Unaona sisi wengine Mungu anatuhurumia. Nilikuaga zamani, namshukuru Mungu sana. Unavyozidi kusubutu kutumika, Mungu naye anakuhurumia, anakusaidia. Zamani nilikuwa nikiamshwaga usiku, nimeamshwaga usiku mimi nadhani miaka karibu miwili sijui. Naamka tu usiku, unaona unaenda unajihifadhi, unarudi. Unaona huna ile nguvu ya kuomba sana, utaombaomba tu kitoto dakika 5 10 hapo utarudi kulala. Lakini siku hizi unaona Mungu ananihurumia kwa sababu ninathubutu kutii anachoniambia. Ninaamka na shangaa. Mpaka mzee hapa ananiambia uko salama ya asubuhi. Yaani kuna maombi ya saa 11:30 toka saa 8:30 usiku nasikiliza yale maombi yale yakiisha 12:30 ninalala kidogo, ninaamka naanza siku. Naamka kama saa 2 hivi, naanza siku. Naamka mzima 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 mzima. Ninakupa moyo utakavyothubutu kutumika. Usiogope mizimu wachawi, waliumbwa na Mungu mpendwa. Majini hawa wafalme wa anga wa hizi maeneo tunayoishi, nchi tunazoishi, waliumbwa na Yesu Kristo. Pumzi zilizoko ndani yao, kama wako hai bado wanatembea, ziko mikononi mwa Bwana. Wewe simama na Yesu Kristo vizuri, simama na neno lake, kuwa askari unayejitambua. Hili somo niliwaambia litaenda kwa muda, kwa sababu bado niko ninaendelea point, lakini ninaongea vile Mungu anavyonipa neema. Mimi sio tuseme wale wachungaji, mimi sio mchungaji kwanza. Mimi sio mwalimu ambaye anaenda kwa point na point. Mimi nasemaga vile Roho Mtakatifu anavyoniwezesha. Haleluya. Haleluya. Nilichoongea hapa ni nini? Kuwa haleluya. Maandiko ametuambia, Bwana Yesu ameshasema yuko nasi, anatufundisha kupigana vita, yuko upande wetu, naye atatushindia. Kingine, jifunze sana kuachilia na kutumia maandiko sahihi kwa wakati wa sahihi. Hiyo nimeshaongea. Usipigane ngumi za hewa. Omba Roho Mtakatifu akupe neema katika hilo eneo. Na atakupa eneo kama ndani yako basi kuna maandiko. Kuna mpendo wangu hapa tulikuwa tunaulizana, wewe unatia mistari kwenye Biblia unaweka highlighter. Sasa mimi naweka highlighter, sasa nitakumbukaje yale maandiko niweze kurudia? Mimi nilipewa amani tu, natumia highlighter kwenye Biblia. Wewe fuata Mungu anavyokuambia. Kwa sababu mimi Mungu anajua nikirudia andiko fulani na kariri na kariri na hivyo. Tumia mbinu ambayo Roho wa Mungu anakupa amani. Lakini lazima tuwe na maandiko ndani yetu. Unajua unauambia ufalme wa giza. Yesu Kristo alidhalilishwa ili mimi niwe mshindi, ili mimi nisiwe wa kuburuzwa. Haleluya. Nakataa roho ya aibu, nakataa hili na lile, napinga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nakataa vifo vya ghafla, nakataa udhaifu, nakataa mauti inayotengenezwa na wanadamu, nakataa mauti zilizotengenezwa kuzimu, nakataa kufungiwa wewe na watoto wako na watu wa nyumba zako. Washa moto hapo nyumbani kwako mpaka wataachia tu. Hakuna. Mimi nilikuwa nasema kwani wao wana makucha wameng'ang'ania, wana makucha ya shaba, wana makucha ya kushinda damu ya Yesu Kristo, wana makucha kushinda damu na moto wa Yesu Kristo, wana uwezo? Hawawezi. Pambana, pambana, tunza utakatifu wako, uwe na mamlaka. Ndio maana huwa nawaambiaga watu, wanakujaga watu wanataka ushauri, wanataka maombi, namwambia kundi letu la maombi tunatunza utakatifu. Ukitaka ufungulivu, tunza utakatifu. Kama umeshikana na mapambo, ujue itakuwa safari, itakuwa mwendo. Nawaambiaga ukweli tu, wenyewe wataamua. Tunza utakatifu wako, uokoe kizazi chako, uokoe maisha yako. Unaweza ukaishi maisha ya kubembea, unapendeza, umeng'ang'ania mapambo, umeng'ang'ania sijui vitu vya dunia. Mimi ninavyoona, niko kwenye makundi ya watu tuliosoma nao mpendwa. Ukiona watu wa umri wangu wanavoaga dunia, wanaaga dunia bado wabichi kabisa, wanaacha watoto bado wako shule. Ndio utajua hivi vya dunia hivi, vya kutuchafua hivi, sio vya kubishana na maandiko. We fuata maandiko, kubali. Kumbuka nimesoma awali kwenye somo hili, ambaye ameshindwa, anamuonea haya Yesu Kristo. Hii safari ukionea haya, nitaonekana vipi? Nitajulikanaje? Nitaonekana mzee, nimeacha mapambo siku hizi, naonekana. Wacha uongo wa shetani huo, achana na huo ujinga wa shetani, ni ujinga.
Huna mamlaka ukiwa umeshika hivyo vitu, umeshika. Wengine ninawashauri wameshika dini, dini imewashika na watoto wao shetani anawaburuza anawaburuza. Kilichobaki ni mimi kuwaombea neema na rehema na Mungu awafungue. Huna mamlaka ambaye utunzi utakatifu. Nitakwambia ukweli na nimesema hapa nitakwaza watu. Kama hujatunza utakatifu wa ndani na nje, unavaa vitu vya shetani, nywele za bandia, kucha za bandia, unasuka na Biblia imekataza, ufuniki kichwa, unaomba wewe kichwa wazi. Na kuhakikishia kuna maombi utajibiwa, lakini huna mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na siku ya mwisho utajibu. Hii sauti unayoisikia utakuja kujibu mbele za Mungu. Utaulizwa. Tambua vita wewe unaipiganaje. Bwana Yesu asifiwe. Tena unauambia ulimwengu wa giza kwamba, eleza ulimwengu wa giza maana ya umuhimu, elewa maana ya umuhimu wa msalaba wa Yesu Kristo na mateso aliyopitia kwa ajili yako mpendwa. Hebu tambua hicho kitu. Mimi nikiwazaga aliyopitia Yesu Kristo, naonaga majaribu yetu ni ya kitoto tu. Hakuna mtu angeweza kuvumilia yale mateso hata sekunde mbili. Hakuna, hata awe ni mwanaume ana misuli ya kiasi gani. Hakuna aliyeweza kuvumilia. Haleluya. Muda wangu unakaribia kuisha. Nitaishia pale point ikifika muda kamili na dakika kama 8. Vita vya kiroho, tambua, ni kumpinga adui na chochote kile kinachokuja kinyume na kusudi la Bwana wako Mwokozi wako Yesu Kristo kuhusiana na maisha yako na uzao wako. Sasa we unatambua vizuri makusudi ya uzao wako na maisha yako? Unakubali kweli shetani anakuburuza? Unakuta unaishi maisha ambayo watu wakikuona hawamtamani huyu Yesu wako. Mungu aliniambiaga watu ambao wanajifariji kujiambia, jamani, unajua hii njia ni nyembamba, hata Yesu hakuwa na kitu chochote, alikuwaga maskini. Lakini wamefungwa na madeni, wanasahau kwamba mwenye madeni ni mtumwa wa yule aliyemkopesha. Alafu pia Mungu akawa ananiambia, nitawahukumu kwa uzembe wao, kwa uvivu wao, kwa ujinga wao, nitawahukumu kuzuia watu kuokoka kwa jinsi maisha yao hayashuhudii uwezo wangu mimi Mwokozi wao. Wananidhalilisha. Niliposikia hilo neno nilitetemeka sana. Nikasema ina maana Mungu, hata kama hali zetu zilizopo tusikubaliane nazo, tupambane, pambaneni. Mungu alikuwa ananifunulia, anasema watu wangu hawapasi kuwa, anasema unataka kuniambia wewe sasa hivi, Mungu alikuwa ananiuliza, nikikutuma ukahubiri Afrika, utaenda kwa baiskeli? Tutahitaji pesa. Sasa kama wewe huna pesa, huna miradi inayoingiza pesa, huna ajira inayoingiza pesa, una madeni, injili yangu itasongaje mbele? Hawa wainjilisti wanaoenda maeneo na maeneo wanapandaga nani? Wanapandaga hata pikipiki au basi, wanapandaga kwa imani, so wanalipa nauli. Ndio maana mpendwa, usikubali hali yako. Unaona watoto wako hawaeleweki, wanaburuzwa na adui, fahamu zao zimeshikwa, hawataki kupokea wokovu. Ni afadhali, Mungu aliniambia, afadhali ni wakute kina mama wanafunga, wanaomba, wakipambania watoto wao wafungulie ufahamu waokoke, wakiombea watoto wao, dada zao, kaka zao waokoke, waombee watu wa familia zao waokoke. Nikirudi nikawakuta hivyo, sina neno nao, mimi nitapambana na wale waliokataa kupokea. Lakini nikiwakuta wanaomba maombi ya kibinafsi, mimi niwasaidie mimi na watoto wangu anasema mjue mnachokiomba, mjue mnachokifanya. Mungu aliniambia utakavyonitumikia ndivyo nitakavyokupigania. Utakavyonitumikia kufundisha watoto wangu, kufundisha kina mama wenzako, kufundisha mabinti, kufundisha vijana, kubeba watoto wa watu kwa maombi, kubeba kina mama wenzako kwa maombi, ndivyo mimi nitakutengenezea njia. Bwana Yesu asifiwe. Vita hivi tuvielewe vizuri. Unamwambia adui wewe ni kichwa sio mkia. Watoto wako sio mkia. Haleluya. Watoto wako ni kichwa sio mkia. Kataa kukandamizwa. Kuna ushuhuda wa mama mmoja nilimsikia hivi siku chache zilizopita. Mtoto wake alikuwa vizuri darasa la 7. Mtoto alivyoingia sekondari akawa ni mtoto wa kupata D. Na uzuri mtoto amekuzwa kanisani. Akawa anamshirikisha mama yake, mama, Mimi mbona naona siko vizuri? Siko vizuri. Mama, endelea kuniombea, mbona siko vizuri? Mama yake anamuombea, anamwekea mkono, anamuombea, anamuombea. Mama alikuwa anajua siri. Mama alikuwa madhabahu sahihi yenye ufahamu wa kiroho. Mama alikuwa anaombea mtoto wake, anafunga, lakini anatolea mtoto wake pia sadaka. Sikwambii kwamba ni sadaka kubwa, ni kile uwezo mtu alionao. Yule mtoto ilivyofika form 4, mtoto alikuwa sio tu division 1, alipata ushindi wa kitaifa, taifa zima. Ilinitia moyo ushuhuda huo. Na nakupa moyo wewe mama unaona watoto wako hawaeleweki, mzazi unaona watoto wako hawaeleweki, usitishwe na purukushani za shetani, usitishwe nazo. Wewe mjue Yesu wako vizuri, mshike Yesu wako vizuri, shika maandiko vizuri, kataa kukandamizwa. Hali unaona, utafute andiko linaloendana na hali unayopitia. Wewe mkumbushe Yesu Kristo. Pambana. Ukiambiwa siku hiyo urarue, utararua. Siku hiyo ushukuru kwa sababu Mungu amekujibu, unashukuru. Msifu Yesu. Usikubali shetani kukuweka chini na kukandamiza. Kataa, mtu wa Mungu. Kataa. Tumia maandiko na ujue vita unavyopigana, unapigana vipi. Tuwe askari tunaojitambua. Tuwe askari tunaojifahamu. Tuwe askari tunaomheshimisha Yesu Kristo. Tuwe askari ambao hata unaoja kwenye vita huwa malaika wanatumwaga. Malaika akija pale kukusaidia vita, anakukuta huko sawa. Wewe ni askari unajitambua. Sio askari yani unapigana vita vya kitoto. Unapigana ngumi za hewa. Sasa anashindwa hapa tunaanziaje? Hatupi maandiko, hakuna maandiko, na Mungu alishasema hakuna neno litamrudia yeye bure asilitimize. Jua maandiko, tulia, kuwa na subira unapoomba, kuwa na unyenyekevu. Haleluya. Kataa kuwa kama wana wa Israeli. Mungu mimi aliniambiaga, punguza kulalamika. Punguza kulalamika. Punguza kulalamika. Usilalamike, usinungunike hata moyoni. Huwa ninatubu sana kwa hilo eneo. Kwa maana huwa nini? Likijaga neno la kusema mbona, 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 la kushangaa, ujue ni kwenye dhambi ya kunungunika tayari. Mpendwa, na kuomba, simama, pambana. Mtambue Mungu unayemtumikia. Tutaendelea hili somo siku inayofuata, na Bwana Yesu atupe neema tujifunze hili somo vizuri, likakae na likatende kazi ndani yetu na likazae matunda. Ila cha maana nikwambie, haupotezi muda wako mahali hapa. Haupotezi muda kwa kufunga na kuomba kwako. Haupotezi muda unapojitahidi kufuata kusoma maandiko. Kuna ratiba watu tunaishare kwenye kundi hili. Nilikuwa nimepata wazo jana kuwaomba kina mama, tuna mambo mengi yanatufungaga. Tafuta mwenzako, mnakuwa mnapigiana simu, mnasoma neno la Mungu pamoja. Kuna ratiba iko hapa, mnaweza mkaifuata au fuateni ratiba yenu wenyewe inayobariki. Lakini ile ukiona unaulegalega kwenye ile kusoma maandiko, tafuta mama mwenzio, mnapigiana saa fulani, wote kazi zimepoa, watoto wameenda shule, mnatafuta muda wenu wa utulivu, mnasoma maandiko pamoja. Ni mapambano, sikwambii kwamba itakuwa ni rahisi, lakini wacha malaika waandike. Kwa kweli huyu mama amepambana sana asome neno la Mungu. Amepambana sana na anaendelea kupambana. Na mnasoma, mnachanganua pamoja. We hapo umeelewaje? Na mimi nimeelewaje? Hivyo neno la Mungu linaenda linatenda kazi ndani yenu. Yaani ujue neno la Mungu ni risasi. Kwenye vita hivi vya kiroho, neno la Mungu ni risasi. Kama huna neno la Mungu, huna risasi. Ndio hizo ngumi za hewa tulikuwa tunaambiwa tunapigana. Mimi mmoja wapo nilikuwa naambiwa tumia sana maandiko kwenye maombi. Mbona hutumii maandiko? Tumia sana maandiko kila maombi unayoomba, kuanzia toba, kushukuru, utandaza damu ya Yesu, za vita, watu waokoe. Fanya, nimeambiwa kaa chini utulie, tafuta maandiko ya kila hitaji. Uzuri ukigoogle, mnaoelewa Kiingereza, Google King James KJV, King James Version, Scriptures 4, shukurani, toba, repentance, spiritual warfare zinakuja, thanksgiving zinakuja. Unazikusanya au unazitafsiri kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, kwa wale ambao mnaweza kufanya hivyo. Lakini Mungu atusaidie, ametushindia na ataendelea kutuhurumia. Tuendelee na maombi na Bwana Yesu awabariki. Asante sana kwa kunisikiliza. Naomba niombe kwa kifupi. Bwana Yesu, nasema asante, umesema nasi kwa siku hii ya leo. Unirehemu, nisamehe kwa pale ambapo nimeongea kibinadamu.
Haleluya, ujumbe ukawa usieleweke vizuri. Ninaomba Roho Mtakatifu ukawajazie watu wote watakaosikiliza ujumbe huu sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na safari yao. Baba, wakahesabike kuwa askari wanaotambulikana na ufalme wako, waaskari ambao siku ya mwisho Baba tutashinda, tutastahili kuingia paradiso baada ya kupigana vita vyema. Ulisema wale washindao ndio watakaookolewa. Tunanyenyekea chini ya mkono wako. Asante kutupa nafasi hii siku ya leo. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Amina wapendwa, tuendelee na maombi. Bwana Yesu awabariki sana. Amina.